Kuna mtu umemtaja anaitwa Owuor hapa. Owuor anafanya hata kuna watu wengine hapa Mombasa wamefungiwa nyumba. Sababu gani? Owuor ameweka till number, anakwambia haina haja uweke hazina hapa wapi? Weke hazina duniani, weka hazina mbingu. Sasa wewe kazi yako ni kutuma hata unajiwekea hazina mbinguni. Hiyo pesa hujui inaenda wapi? Yeye mwenyewe anachukua hiyo pesa akiweka kwa mfuko. Sasa ndio connman kabisa. Yeye kwanza ndio kufungiwa kanisa lake hata lisifunguliwe kabisa. Bwana, wajua panapo uzuri hapakosi mabaya. Kuna uzuri wa Ezekiel na kuna ubaya wake. Unaona? Sasa kuna watu wamesaidikia na Ezekiel. Kuna mtu alikuwa anaamini nikienda nikiombea na Ezekiel nitapata nini? Nitapata wokovu ama nitapata uponyaji ama nitapata kazi. Na kuna mwingine ameenda kwa Ezekiel kweli akaombewa akapata ka. Kuna mwingine ameenda kwa Ezekiel akaombewa akapata bibi. Ushaona? Na hii mambo ya kusema ati wewe vile huyu mwanamke amesema, huyu madamu hapa Makerole akisema kwamba ati zile pesa anatoa kwa mfuko si zake, ni za nani? Ni za amenyanyasa watu. Hujanyanyasa muumini. Tuseme sasa kama umeenda kwa Pastor Ezekiel kuvunjiwa madhabahu, tunasikiaga kuvunjiwa madhabahu. Kama wewe ulienda kwa mganga, ukaenda ukaweka madhabahu kwa mganga, si ulitoa pesa? Si ulitoa pesa? Na yale madhabahu maana yake uliyatolea pesa na kwenda kuvunjiwa madhabahu pale, ni lazima utoe pesa ndio madhabahu yako yavu. Shilingi inaenda kwa shilingi. Kama ulienda ukawekea madhabahu bure na mganga, hukutoa pesa, pia Ezekiel atakuvunjia madhabahu bure. Lakini kama ulienda ukaweka pale ukatoa kondoo, pia Ezekiel kuvunjia madhabahu lazima utoe hiyo. Kwa hivyo ile pesa nyingine sio hata anakoni watu, ni wewe mwenyewe. Umeenda wataka kuvunjiwa madhabahu. Anakuuliza ushaenda kwa mganga yeye. Kwa mganga ulipeleka nini? Nilipeleka ng'ombe. Hata mimi kuvunjiwa madhabahu yako ni ng'ombe atakika. Kwa hivyo ile pesa ukipeleka pale ni yako uvunjiwe madhabahu. Na kweli naona mambo yako yakiwa yanaendelea. Hujaona Ezekiel akipeleka misaada? Sio wewe mwenyewe umeona akipeana msaada huko alipeleka popote. Kwa upande mwingine nayo serikali haitaki mtu, yani ni kama alidharau ile serikali. Watu wakifanya njaa kupeleka msaada baada ya serikali ipeleke. Sasa hapo serikali kuna kinyongo fulani, mtu anakuja vibaya. Akaenda huko Kisumu, huko kwao ni Kisumu, anaitwa Ezekiel Odero, kwenye wa mjini huko kwao ni Kisumu. Ni Kisumu. Kule Kisumu amejenga shule, anasomesha watu, anapeana mpaka basari. Sasa muone kuna uzuri wake hapo. Nimeona hata mtu mwingine alikuwa anafutwa kazi mahali mimi nafanya. Hiyo kitambara anasema sijui ni mganga, aliambia ile tangara nenda ukajifute nayo na kashuke mlango wa tajiri wako. Asubuhi kuja anaambiwa endelea na kazi. Sasa unaona hapo alikuwa amesaidia mtu ama kusaidia? Mganga mimi najua ni yule atakushanja hapa kunini, lakini yule kitambara kwani hata sasa hivi huna andika chifu ya kujifuta uso. Lakini sasa ile imebariki, ile imebarikiwa. Hapo kama nitakuwa na ile kitambara wagi imebarikiwa. Sikufichi. Sio kama kitambara yote, nenda kanunue kitambara sasa hivi. Uweke kwa mfuko uone kama mambo yako yatafunguka. Ile Ezekiel wagi imeombewa. Na wewe kwanza kuna mtu umemtaja anaitwa Owuor hapa. Owuor anafanya hata kuna watu wengine hapa Mombasa wamefungiwa nyumba. Sababu gani? Owuor ameweka till number, anakuambia haina haja uweke hazina hapa wapi? Weke hazina duniani, weka hazina mbingu. Sasa wewe kazi yako ni kutuma hata unajiwekea hazina mbinguni. Hiyo pesa hujui inaenda wapi? Yeye mwenyewe anachukua pesa akiweka kwa mfuko. Kuna wakati alidanganya watu, oh, dunia inakusha, dunia inakusha. Mwenye yako na pesa tayari aitume kwa hiyo till ya kuweka hazina yako utapatana nayo kule juu. Kumbe pesa inaingia. Hiyo sasa ndio connman kabisa. Yeye kwanza ndio kufungiwa kanisa lake hata lisifunguliwe kabisa. Maana yake itakuwaje kuweka hazina mbinguni akupe tili, pesa inaingia kwa tili yake. Sasa uone hapo ni ukoni manu kabisa, ni live. Sasa kwanza hiyo kando na kufunga kanisa huyo Owuor atakana awekwe ndani. Hata afadhali Yesu atongareli kidogo aliongea kitu kingine kaingia kwa binadamu, lakini huyo Owuor anakuambia usiweke hazina, yani usijenge nyumba yako ya ghorofa pale tu ukae hivi hivi. Weka hazina huku na kule. Sasa anakuambia kuna tili ya kuweka nini? Ya kuweka hazina mbinguni. Wewe ukipata mshahara weka kwa hiyo tili, inaenda kwa Owuor. Wewe ndio ukifika hata dunia paradiso na huku uishi ukiteseka huko, hata unaweka hazina mbinguni kivipi? Mwenzako akichoma nyama, hata mimi yangu nimeweka hazina mbinguni. Kumbe inaingia kwa Owuor. Wewe Owuor kwanza na kuwekwa ndani kabisa.